So CHPs, habari zenyu. Unajua kuna story nalikujanga hapa nasema mnaanza oh, alafu tukikaa one week ama 2 weeks ina happen. Tena kuja nawapea story ingine mnasema oh, naongea kitu sijui ama nini na nini. Tunakaa one week ama 2 weeks ina happen. So as for now kuna wengine wanajua na kitu nasemanga hapa ina making sense, like nasemanga vitu za ukweli, unaona. So sasa hii nimekuja kuongelelea CHPs kuhusu kulipwa, unaona. Ni kitu tu unafaa unaangalia, like unatumia tu like normal reasoning, hii basic reasoning, unapiga hesabu zako ndio unaona kitu inajaribu kufanyika hapo, unaona. As for now kuna CHPs hawajalipwa arrears za 18 months, 10 months, wengine sijui ni 17 months, 18 months ni Kisii, and then kuna 17 months sijui Taita Taveta, 16 months sijui wapi, 10 months, 8 months Bungoma sijui ama ni wapi. And si ati hiyo pesa imesimama, hiyo pesa bado inaongezeka. Na ukipiga hesabu ya 18 months per CHP and then upige total ya CHP zote wenye wako kwa hiyo county, hiyo pesa nani mingi, unaona? Hiyo tusidanganyane, hiyo pesa nani mingi, hiyo pesa nani mingi, na bado inaendelea kuongezeka, unaona? Like that's a lot of money, unaona? Juzi mmecomplain kidogo, mkatuma ma sauti hapa na pale hapa na pale, Prezo akasikia stori zenyu, Ruto akasema CHP zote walipwe. Funny thing, CHPs wa kaunti kadhaa ndo walilipwa. Hizi kaunti zenye zilikuwa na madeni kidogo, deni ya mwezi mmoja, Kiambu ilikuwa na deni ya miezi 2 ikalipa, Nairobi ilikuwa na deni ya mwezi mmoja ikalipa. Kaunti zililipa zenye zilikuwa na deni kidogo, but hizi sorry, but hizi za madeni kubwa kubwa kuna venye zilimanage ku avoid, unaona. Makona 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 wakakauka hadi saa hii. It's been a month plus tangu Prezo aseme pesa zilipwe, but hakuna pesa imelipwa, unaona. A month plus. Acha niwaambie, unaona CHP sisi, like CHPs hawajiko kwa payroll, mnalipwa stipends. Stipends ni kama goodwill, unaona. Hiyo ni kama mtu amekuhurumia akupatie pesa, unaona. Hayuko kwa payroll yenye unaweza ndio demand ati mshahara wangu iko wapi, unaona. So hizi counties zinaweza amua. Saa hii kitu acha tu niongee direct kuhusu kitu imenileta hapa. Saa hii mimi nimekaa hivi nikaona saa hii tuko Oktoba, sawa? Tunaingia November, December. Hizo ni festive season. Hizo miezi mbili kama unajua vizuri hii serikali, hakuna mtu anakuanga kwa ofisi. Like kwa ofisi za gava mara nyingi unapatanga hakuna mtu anaoperate huko, unaona. So the 2 months hakuna services zinakuwa rendered seriously, unaona. Services ziko but si seriously. Unapata watu wameenda maleave, wengine wameenda ma holiday, wengine wameenda manini. Like ofisi za gava zinakuanga tu mess hizi 2 months, unaona. Hizo ofisi zenyewe ndio mnategemea ziwalipe pesa kama CHP, kwanza hao madeni hao arrears, of which ni tricky, unaona. After hizi 2 months zimeisha, nataka tu nielewe pole pole. After hizi 2 months zimeisha, next year ni 20. After hizi 2 months zimeisha, tunaingia next year. Next year ni 2020, 2026, unaona. Siasa inataka kuanza. Like sio siasa, campaign. Si 2027 ndio elections. So kutoka next year ni campaign, kuzurura, nini, kelele. Hakutakuwa na time ya kushughulikia hizi makelele ndogo ndogo za ati CHPs walipwe, hapana. Watu watakuwa busy, wanataka kujikuokoa viti zao, wengine wanataka kufanya nini, wengine wanataka kufanya nini. Of which inaeleweka, unaona? Of which inaeleweka. Mtu angewatetea ni Prezo, sawa? Prezo saa hii ako busy, anataka kuokoa 2 term, unacheki, like aingie 2 terms, unaona? So yeye hatakuwa na time mingi sana ya kutetea CHPs. So within hii mwaka inakuja hii moja, kama huwezi lipwa arrears zako, ni hivyo ndio itakuwa imeisha. Like si unajua once governor ametoka mwingine aingie kwa ofisi, hapo na inakuanga tricky sasa, unaona? Utasikia oh, nili inherit madeni but mimi sijui hizi madeni zilitoka wapi, so tunaanza upya.
Oh, sijui kuliendaje, kuliendaje, tunaanza upya, sijui nini, sijui aliiba pesa za akaretire nazo, ama huyu aliiba pesa akapeleka kwa campaign, huyu aliiba pesa akafanyia nini. Like itakuwa blame game, unaona? Hakuna venye governor ataingia mpya akuja alipe hizi pesa zote. Hiyo nayo ni uongo, hiyo pesa ni mingi, unaona? So mi sijui CHPs watatumia mbinu gani, but CHP sasa wanafaa kuwa wajanja wane. Hii ni waiting game sasa inachezwa. Mna msipo like CHPs wasipo press tu kidogo, waweke pressure hiyo pesa yao iachiliwe, inaweza enda hivyo. Like hao watu wanangojeanga tu ili ulale kidakika moja, si dakika mbili, dakika tu moja hivi. Yaani hivyo ndio umeoshwa. So mi naweza urge tu CHPs wajaribu wang'ang'ane wao. Tafute means za kupush. Tafuteni means za kupush mlipwe pesa mapema before it's too late. Juu na 18 months kuenda ni kirahisi. Hizi arrears madai sijui ya hizo zitaenda. Push venye inafaa. Push kama ungali na wakati. Unajua CHPs wengi sasa wanadhania ati usipolipwa ukuje complain WhatsApp group. Hadi hivyo sasa umekusukuma complain. Hakuna mtu WhatsApp group wa maana mwenye anaweza ati Ruto kwangi WhatsApp group ya CHPs, Governor kwangi WhatsApp group ya CHPs, ama unakuja na post Facebook. Like tukue serious. Hizo si channels za kutumika kutumia sauti yako kusikika. Anyways, sitaki kuongea mengi. Nilikuwa tu kuwajanjarusha. Mkae tu rada. Haya.